Unajua mjini connection. Unapata connection ya maana. Yaani unavimba connection.
Una connection gani?
Mjini ukiwa na afya nzuri unapata connection. Umeelewa Senga?
Yaani unajivuruga tu mwenyewe. Connection gani? Wewe ni nani akupe connection wewe?
Tatizo lako connection sio lazima connection, yani zile connection, yani zile unakuwa na akili mbovu. Senga, unakuwa na akili mbovu. Connection ni ile ambayo unaenda mtu naelewa. Kwa mfano mimi nataka mpigie mheshimiwa waziri. Nimpigie nisimpigie?
Haya, mpigie. Mpigie sasa.
Ninayo.
Tuone hapa hapa kama una connection ya namna hiyo.
Haya salala. Unanidharau. Mimi nikimpigia tamuuliza nini mfano?
Manake sio unazungumza sana alafu una hiyo hata connection yenyewe.
Okay, kuna mzigo mpya umeingia. Ngoja nimpigie.
Nani tena napiga huko? Halo?
Amepokea. Weka loud sasa.
Naongea nani?
Mama.
Naongea nani?
Salala. Nilikuwa nakusalimia mama yangu na kuambia kwamba yani uko vizuri, uko vizuri kabisa.
Subiri kwanza, unaongea na nani?
Ongea na Pembe.
Aha, okay, ongea.
Nasikia kuna mzigo mpya umeingia.
Ndio.
Na sisi tunaujaribu.
Sasa niseme kwamba hivi. Eh? Umechanja?
Unaniuliza kama kupima kuchanja mimi au amechanja huyu?
Sasa kwani mimi ndo nimpigie simu?
Unaniuliza?
Jibu swali, umechanja?
Senga, unaulizwa.
Nauliza hivi, umechanja?
Mimi mama nina pepopunda.
Sasa
Mbona mnabishana bishana tu?
yaani unakuja tu unafurugua vitu, una connection, una nini,
Wewe.
Sijui
sijui nini.
Jamani.
sielewi yani.
Umeona sasa yaani
Nyie watu.
Chanja.
umejistaki mwenyewe.
Hii ni dalili ya kutokuchanja hii.
Ndio maana nasemaga una akili. Unaweza ukawa na connection lakini huna akili. How to jinsi ya kuweza kutumia hiyo unashindwa.
Kuchanja nilichanja.
Sasa ulichopiga hapo ni
Sasa ulikuwepo na wewe ulikuwepo.
una lolote, una akili.
Sasa unavodiscuss
Bangladesh, Istanbul.
mpaka amekata simu.
Wewe unaninyaka hapo na connection za ajabu ajabu alafu ufanye kitu kinachotakiwa.
Salamu alaykum bana. Hapo aliponiuliza kuchanja hapo Senga sio Preview.
Islamabad, Deutsche Welle.